Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kipekee namshukuru Mungu sana, lakini pia nalishukuru kanisa la mahali hapa Vuka Yordani. Na ushukuru uongozi wa mahali hapa kwa niaba ya uongozi wa viongozi wenzangu wa idara. Nawashukuru sana, Mungu awabariki kwa jinsi ambavyo mmetuonyesha moyo mkuu kwenye kongamano lile la wamama. Kongamano lilifanyika wakati baba akiwa Burundi, lakini tulimuona Mungu sana. Tulimuona Mungu kwa viwango vikubwa. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa jinsi ambavyo alitutendea. Kwa kweli tulijua kwamba baba alivyo ndivyo na watoto wake walivyo. Amina. Kwa sababu yani walimu walikuwa wametumika kwa viwango vya juu sana, na watu walifunguliwa sana sana sana. Kwa wale waliokuwepo ni mashahidi ya kile ninachokisema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa niaba ya idara ya wanawake nimekuja kumshukuru Mungu katika madhabahu ya Vuka Yordani kwa vile Mungu alivyotutendea. Lakini pia mahali hapa na ushuhuda wangu wa binafsi kwa vile Mungu alivyonitendea katika kanisa hili na katika madhabahu hii. Mimi Mungu ameniponya. Nilikuwa na ugonjwa wa asthma. Ulikuwa umenitesa kuanzia nikiwa mtoto. Mama yangu alikuwa ananiambia nilianza ugonjwa ule nikiwa na miezi 2. Nimekuwa nikiwa kwenye kanisa lile nililoanzia, nilivyookoka, nimekuwa kwenye makongamano lakini sikupata kuponywa ule ugonjwa. Lakini nilipofika kwenye madhabahu hii niliponywa ile asthma. Nikawa mzima, na sasa hivi nina miaka kama 4 sijasikia ile hali. Ilikuwa inanisumbua sana. Yaani ilikuwa inanitesa sana ile asthma. Yaani nilikuwa nimefika kiwango ambacho bila kuchomwa sindano kwenye mishipa, kwenye kifua sifunguki. Lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii maana ameniponya. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya nilikuwa nasumbuliwa na figo. Figo zilikuwa zinanisumbua, nikafika mahali nikaambiwa nisiwe nabeba kitu kizito chochote. Lakini namshukuru Mungu kwenye madhabahu hii nimeponywa na ninabeba vitu vizito na sijaona shida. Lakini kupitia madhabahu hii. Lakini pia namshukuru Mungu amenifungua ufahamu wangu kupitia madhabahu hii. Mimi nilikuwa kule kwenye sehemu hiyo niliyokuwepo, kwenye anga nililokuwepo, niliondoka kwa sauti ya madhabahuni. Nikaondoka kwa sauti ya madhabahu hii, nikaenda sehemu nyingine. Lakini nilivyoondoka kule, nikawa kila nikikaa nasikia kama ninafunguliwa, tofauti na nilivyokuwa kwenye anga lile ambalo nilikuwa. Siku moja nikawa nimeondoka mahali pale tulipo, tukaondoka na baba, akaniambia twende tu tuende kule nyumbani tukachungulie. Tuliondoka tukaenda. Tulipofika usiku ule nilibanwa na mishipa iliuma kweli huku, yani kama nimebanwa fulani hivi. Tukaomba haitoki. Akaniambia sasa utakimbia nyumbani kwako, tukae tu leo na kesho uondoke. Kesho yake akaja baba mmoja ametoka mbali, kama amevuka kama nyumba 50 hivi. Na kumbuka kijijini nyumba ziko mbalimbali. Akaja amebeba kimfuko chake, kifurushi tu kidogo. Akapisha hodi, watoto wakamuitika wakamwambia mama hayupo. Akamwambia akija basi mpe hii, nimemletea kama zawadi. Basi watoto walivyopokea, nikamwambia msije mkaingiza hiyo kitu kwenye nyumba yangu. Wakatoka wakaenda kuiweka tu pale nje. Baba akaenda akaangalia, akakuta amebeba nyama iliyochemshwa. Nyama kabisa imechemshwa. Basi baba akapigia vijana wake wengine wameokoka, akawaambia. Lakini yule baba alivyoondoka akaruka, akafika pale barabarani akarudi, niko karibu na barabara. Akarudi akamwambia mtoto, mama akichelewa kuja chukua hiyo nyama ule, lakini ukisikia tumbo limekuuma kula dawa. Lakini hakumwambia ni dawa gani. Basi Alivyomaliza kumwambia yule mtoto, nikaanzwa na tumbo. Tumbo likaniuma sana. Niliumwa na tumbo sana. Watoto baba zao wakaamini kweli kwamba sauti ikitoka kwenye madhabahu lazima uitii. Kwa sababu lile tumbo liniuma, nilikimbizwa hospitalini, nilipimwa sina shida yoyote. Baba akaniambia mpigie mchungaji Laki. Nikamwambia sitampigia mchungaji Laki kwa sababu ni kama makusudi. Tulishaambiwa tutoke kwenye hii anga, lakini ni kama makusudi tumerudi pale. Kwa hiyo tunatakiwa tuingie kwenye toba, tutubu. Lakini simpigie mchungaji Laki, ni kama kumsumbua vile. Basi tukaingia kwenye toba, lakini tumeshaondoka kwenye ile anga. Tulivyofika kule tulikohamia, ile hali ikaisha kabisa. Sikuisikia tena. Ikaisha. Nikamshukuru Mungu sana sana kwa sababu alinipigania na kuniondoa kwenye anga ambalo lilikuwa limenifunga. Nilikuwa kila nikimsifu baba askofu kwa jinsi ambavyo Mungu anamtumia, au mchungaji Laki kwa jinsi ambavyo Mungu anamtumia, kumbe ndivyo ninavyofungwa kwenye anga lile. Ninafungwa kila nikiongea matendo makuu ya mahali hapa, Mungu ndivyo ninavyofungwa kwenye anga lile. Lakini namshukuru Mungu amenifungua. Kuna siku baba alisema tushike fahamu zetu, nilifunguliwa kwa kiwango kikubwa, ile roho iliondoka, nikawa naona vitu vingi sana. Lakini pia ile siku kabla hatujaanza kongamano, nilisikia kuomba usiku. Nilivyokuwa nimeomba nikalala. Nilivyolala nikaona watu wawili wamekuja. Wale watu walikuwa wa kanisa la Grace, lakini walikuwa watu wakubwa sana. Wakawa sasa wale watu wakawa wananitishia fulani. Lakini usiku nilivyolala, nilivyoamka nikaomba, nikamwona baba amekuja, baba askofu. Akashika simu yangu, akaishikia juu hivi. Alivyoishika akaigeuza, yuko hapa madhabahuni, akaigeuza, akaangalia pale kwenye kiti chake, akaangalia huku, akaangalia huku. Alivyonikabidhi ile simu, nikasikia ujasiri fulani. Na ndivyo Mungu alivyonifanyia. Kwa sasa hivi Mungu nimemuona kwa viwango vikubwa sana katika maisha yangu. Mungu awabariki, Mungu akubariki baba.